Yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie. Usiku wa manane nikiwa katika maisha yangu kutafuta pesa kwa njia ya ujambazi mie. Nilifanya ujambazi mie, nilitenda mabaya. Siku moja usiku wa manane niliona gari imesimama wakiwa watu wanaongea, sikujua kina nani. Nilipofika pale niliona mwanamke mmoja anaagana mpenzi wake, huku ameshika briefcase mkononi. Mawazo yangu kuwa amebeba mapesa. Nilifika nikamwambia mama, habari ya saizi, mbona usiku wa manane huu unakwenda wapi mama yangu? Yule mama alinishangaa akanijibu kwa mkato tu, eti naenda station nikapande treni mie mwenzako nataka kwenda Kigoma. Nikamwambia mama, twende pamoja mimi na wewe, maana na mimi nakwenda Kigoma, twende pamoja. Tulienda naye mpaka station, tulipanda treni pamoja, tulikaa siti mimi na yeye wawili. Safari iliendelea mbele, kumbe yule mama alikuwa amechoka. Kufika mbele kidogo, yule mama leo usingizi fofofo. Mawazo yangu nilijua ni kutajirika, nikachukua lile begi la yule mama nikahama behewa. Stesheni ya pili nikashuka, nikajua nimetajirika. Asante Yesu. Maisha yangu lazima leo niseme
Asante Yesu.
Nilipofika mbele kidogo, mawazo yangu nikajua nimebeba mapesa na utajiri, nikasema nifungue lile begi mwenzenu niliyoyaona naogopa kusema. Niliona maiti ya mtoto kwenye lile begi, niliona kichwa cha mwanadamu aliyechinjwa damu zikavuja, niliona ngozi ya albino kwenye lile begi. Nikasema Mungu, hey, leo kifo changu, leo nimeiba maiti, nimezoea kutapeli, hey, leo nimepatikana. Oh, hey. Maisha yangu lazima leo niseme.
Nitasema matendo yako mbele ya watu hawa Bwana. Kazi ya kuokoa ni yako Bwana. Hey!
Niliondoka mimi na lile begi, nikaelekea kwa mganga. Mganga wangu alijua tabia yangu, alijua mwenendo wangu, alijua na sifa zangu. Yule mganga, maana alisema kila ninapoiba nisiache kumwambia ili aweke baraka zake mganga wangu. Nilipofika pale, mganga akasema karibu sana mwanangu. Nikampa ule mzigo, alipofungua alikuta vitu vya kutisha. Akasema mwanangu, leo umepatikana, lakini usiogope, twende makaburini nikakufanyie madawa mwanao, ili mkosi ukuondokee. Ukiwa umeiba ufanikiwe, maana huu ni mkosi mwanangu, huu ni mkosi. Tukaondoka naye mpaka kaburini yule mganga. Mganga alitoa fimbo yake akachapa kaburi mara tatu. Ghafla akatoka maiti, ile maiti ilikuwa ya mwanamke. Mganga akaniambia vua nguo zako, nikavua nguo zangu zote. Akasema lala na maiti, na maanisha ufanye naye mapenzi. Nikamwambia, hey, mbona unanitenda leo? Nitalala maiti. Huyu ni mtu aliyekufa na mimi niko hai. Nitalalaje na maiti mie? Kule nimekimbia maiti na hapa unanipa maiti. Baba, siwezi mie. Siwezi.
Maana tumeshapatana. Hiki ni kiapo chetu mimi na wewe, lazima ulale. Nililala na maiti mwenzenu, nilifanya mapenzi na maiti.
Shuka mahali hapa kwa nguvu zako.
Baada ya kumaliza, mganga akasema, haya, inuka, tangulia mbele, usigeuke nyuma, twende mpaka nyumbani kwangu. Tulienda mpaka pale nyumbani kwake, akasema zunguka nyuma ya nyumba. Nikaenda kule nyuma. Kule nyuma nilikuta kuna watu wanne. Wale watu wana nywele ndefu sana, wana kucha ndefu sana, wananuka, ni wachafu sana. Mikononi mwao walikuwa wameshika bakuli kila mmoja, ndani yake kuna kitu kama damu. Wakaniambia kunywa na kisha uondoke. Baada ya kunywa tu nasikia mwili unanisisimka, kuangalia pembeni yangu naona mwanadamu aliyekufa amepasuliwa mtumbo wake, ametolewa viungo vya tumbo. Tena kuna nyoka mkubwa, yule nyoka ana vichwa vitatu. Yule nyoka alianza kuongea, asema, mwanadamu, mwanadamu, wewe mwanadamu, umefanya kazi na mimi muda mrefu bila kujua siri hii, usimwambie mtu yoyote. Naomba uondoke haraka sana, na kutaka uondoke haraka sana kabla hatujakubadilisha wewe mwanadamu. Mwanadamu, ondoka, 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 ondoka. Niliondoka nikiwa naogopa mwenyewe, natetemeka. Mbele yangu kidogo naona mwanga mkubwa umenimulika machoni pangu, nikaishiwa nguvu mwenzenu, nikasikia sauti ikiniita, Christopher, Christopher mwanangu. Nikauliza ni nani?
Ni wewe Yesu.
Nani?
Ni wewe.
Akasema mimi ni Mungu wako, nimekuja kukuokoa wewe. Umetumika kwa shetani muda mrefu, sasa nataka unitumikie. Nikasema Mungu nitangulie mbele mbele ya Bwana, mimi siwezi.
Unajua Yesu.
Unajua maisha yangu, unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, Bwana nitangulie.
Unajua Yesu.
Unajua mwenendo wangu, unajua tabia yangu, Unajua maisha yangu, Bwana nisaidie.
Yule mama. Unajua tabia yako Bwana. Neema yako naijua Bwana. Umeshafika mahali hapa Bwana. Hudhuria. Asante Yesu, umeitika.
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu. Nakushukuru Mungu, Bwana wangu, nakushukuru Mungu, Muumbaji wangu, nakushukuru Mungu, nisaidie, tembea na mimi Bwana, nakushukuru Mungu, tembea nami, nakushukuru Mungu, na mimi Bwana, ulikonitoa. Oh, Jehova Baba unisaidie, Bwana, wewe ni Bwana Mungu wangu, saidia na wengine Bwana, wengine wanasumbuka na waganga, waokoe kama mimi Bwana. Mungu wangu, nisaidie, nisaidie Bwana wangu, Baba ulikonitoa.
Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu, nakushukuru Mungu ulikonitoa. Yeah. Mungu akubariki sana.
Unasubiri nini? Okoka ndugu yangu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Yesu yu karibu kurudi. Unasubiri
Yenye maumivu ili ufikie yahitaji moyo sana. Yusufu aliuzwa, fedha zikawekwa mfukoni, yote hayo kufikia kusudi. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, ujue yupo Mungu analo jambo. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, wewe baba we nimelibeba kusudi lake, nimelibeba kusudi lake. Kila aliyekusudiwa na Mungu alimpa ndani yake kusudi ili alibebe. Kuna watu wengi wanapotezwa na maneno ya watu. Waswahili wanakuambia miluzi mingi inampoteza mbwa. Kubeba kusudi la Bwana kunahitaji ujasiri sana. Kuna kukataliwa, kunyanyaswa katika huduma. Usikate tamaa wala usirudi nyuma. Yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Kama Daudi yeye hakukubali kurudi nyuma, alisonga mbele akamnyonyoa Goliathi. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, ujue yupo Mungu analo jambo. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, wewe baba we nimelibeba kusudi lake, nimelibeba kusudi lake. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu lazima litimie. Wakati Goliati anatukana jina la Bwana wa majeshi, Daudi ndani yake kulikuwa kuna kusudi la kumtwanga Goliati. Wanakazi mwaka huu wanalo, wataongea sana, lakini meno ya katikati tutawang'oa katika jina la Yesu. Hey, usikate tamaa.
Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, ujue yupo Mungu
analo neno.
Makofi.
Hivi, hey, hey, hey. Kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, hey, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy. Sina mashaka na Bwana Yesu alikonitoa, najua mimi amenitoa mbali sana mpaka hapa nilipo leo, ni kwa neema yake yeye, ni kwa neema yake yeye. Bila yeye isingekuwepo, bila yeye isingekuwepo. Utaniambia nini wewe kuhusu huyu Yesu? Utaniambia nini wewe kuhusu huyu Yesu? Amenipa ujasiri, amenipa, amenipa ujasiri, amenipa popote niendapo najiamini, sina mashaka na Yesu wangu, sina mashaka na Bwana Yesu aliyeshinda umauti. Ni hofu nini? Niogope nini? Ni hofu nini? Niogope nini? Ninayo raha kuishi naye, ninayo raha kuwa naye, ninayo raha kuishi naye huyo Yesu. Kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, kwa Yesu raha. Chukua kitendo kwa Yesu raha. Hey, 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 hey. Tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, tunaenjoy, hey, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy.
Kwa Yesu swali napata la kamili, huzuni ya kufua furaha sasa ma simama shangilia, ulishakombolewa mambo mtulizo kwa Yesu. Sasa tunapita yote yalikwisha pale, kovu la kichwa hakuna gumu tena na kutupisha, tupo na Yesu chemi yale wapita kwake ninajificha, wasinone wabaya na wakinitafuta wanakutana faya faya kweli kwa Yesu raha raha wanakutana faya.
Kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, kwa Yesu raha, hey! Kwa Yesu raha. Tunaenjoy, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, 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 tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy. Aya, wewe ndugu yangu wewe, unachelewa wapi sasa? Mambo kwa Yesu yamenoga, mambo kwa Yesu ni moto. Hivi unachelewa wapi? Tunakuwa tunaenjoy. Hebu njoo na uone utamu wa Yesu leo. Hebu njoo uone raha iliyopo kwa Yesu.
Haya sasa, hii hapa tena. Okay, tunacheza twende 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 twende, okay. Haya kulia, aha kushoto, okay kulia, twende twende kushoto, twende kulia, twende twende kushoto, aha kulia, kulia, twende twende kushoto, kushoto, kulia, twende twende kushoto,
Twende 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 twende.
Bega kidogo, twende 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 kwa Yesu raha.
Enjoy, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, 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 tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, tunaenjoy, hey, tunaenjoy, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, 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 hey, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, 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 tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy, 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 hey, tunaenjoy kwa Yesu, tunaenjoy. Ay, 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 ay. Hey, hey, kwa Yesu ni raha, tuna enjoy.